Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi tunafahamu kazi ambazo Mwijaku huwa anazifanya. Kwanza kabisa ukiangalia Mwijaku mara nyingi sana amekuwa ni chawa wa wasanii tofauti tofauti. Yeye akimuona msanii ni lazima atamshobokea, akimuona tajiri ni lazima tu atamshobokea, ili mradi tu aweze kupata kipato. Kwa ufupi, Mwijaku ni chawa wa kujitegemea kiufupi. Sasa ukiangalia kazi zingine ambazo Mwijaku mara nyingi sana huwa anajishughulisha nazo ni kazi za kufanya matangazo katika makampuni tofauti tofauti, na ukiangalia kuna kampuni kubwa sana ambayo Mwijaku ni balozi wa hiyo kampuni, na kampuni hiyo ni kampuni ya usafirishaji, kampuni ya Silent Ocean ambayo inamilikiwa na mdogo wake kipenzi GSM ambaye anaitwa Salah Saidi Mohamed. Ukiachana na ubalozi wa kampuni kubwa kama hiyo, Mwijaku pia ni mtu ambaye ni motivation kwa watu, ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vizuri na anaweza akafanya vitu vya kuumiza watu. Yani hiyo ndo kazi yake yeye binafsi. Kama Mwijaku anajua ni nini ambacho anakifanya ili mradi tu aweze kujipatia kipato. Sasa siku leo ameweza kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonesha nia yake ya dhati kuhitaji simu na kumuomba mke wa Salah Saidi Mohamed, huyu mke yani wa mdogo wake na GSM, simu aina ya iPhone 17. Sasa hilo swala Mwijaku ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandika ujumbe ukiwa unasema hapa dua zote kwa Mrs. Salah. Akasema sijui atanipa zawadi ya iPhone 17 rangi gani, kaeni mkao wa kula, mke wa Simba hatoniangusha. Sasa unaweza kuona akaweza kuposti na zile rangi, akaweza kuposti rangi nyeupe, yani hizo simu, akaweza kuposti rangi kama ya orange na akaweza kuposti rangi nyeusi. Sasa huu ujumbe umeweza kuzua gumzo kubwa sana. Watu wamecomment kwa namna ya tofauti, wengine wakiwa wanadai kwamba Mwijaku anajidhalilisha, Mwijaku ni kama vile hizi shobo zake zimezidi. Yeye ni balozi ambaye tuseme anaitangaza hiyo kampuni ya usafirishaji ambayo anaimiliki Salah, lakini sio sababu au isiwe chanzo cha yeye kuanza kumuomba mke wa Salah simu au kumuomba zawadi kama hivyo. Sasa ukiangalia yeye ni mwanaume lakini ameenda kuomba zawadi ya iPhone 17. Sasa nitakwenda kuonesha comment kadhaa za mashabiki ambao ni kama vile wamemshambulia Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii na kuona kwamba Mwijaku anazingua kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia huyu shabiki wa kwanza ameweza kuandika kwamba na kuonea huruma sana, huyo si ndo yule jamaa yake alikuwa anakula manzi wetu jamani, roho ngumu sana hii, yani kule ninakopigiwa ndiyo nipewe simu, huko hapana. Sasa huyu ni kama vile ameongea au amezungumza kwa namna fulani hivi ya matusi kwamba eti Mwijaku anataka simu kwa mke wa Salah, kwa nini asiende kumuomba Salah mwenyewe? Alijua tu Salah huenda basi angemgeuza mwanamke wake au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Na ukiangalia huyu mwingine ameweza kuandika, Mwijaku wajisahau sana, kuna vitu si vya kuposti mitandaoni, wajishushia thamani na kujivunjia heshima. Kuna ushabiki mwingine ameandika, kuwa na haya, wewe ni mume wa mtu na ni mwanaume tena ni baba, hata hauoni haya kutangaza eti wangoja kupewa simu na mtu. Kuna mwingine kaandika, kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha ushoga na uchawa, angalia usiuvuke. Sasa hizo ni comments za mashabiki kadhaa ambazo nimeweza kukusomea, japokuwa kulikuwa na comments ni nyingi sana, kila mmoja alikuwa anaandika kwa upande wake yeye binafsi amelionaje hilo swala la Mwijaku kuomba simu kwa mke wa Salah ambaye ni mdogo wake tajiri mkubwa GSM. Sasa kwa namna ya tofauti, wengine wamelichukulia tofauti, lakini pia kuna wengine basi wameweza kumpongeza Mwijaku, wengine mashabiki wakiwa wanadai kwamba Mwijaku ukishapewa hiyo iPhone 17 basi hakikisha hiyo iPhone 16 ya kwako unanipatia mimi kama mdogo wako. Unaweza kuona ni mashabiki tu wanaamua basi kujaribu bahati zao, lakini ni kama vile Mwijaku amezingua, ni kama vile Mwijaku amejidhalilisha kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kuna huyu shabiki aliongelea kwa hisia kali kwamba Mwijaku ni mwanaume lakini pia ni mume wa mtu, sio mume wa mtu tu, ni baba wa watoto, na tunaweza kusema ni baba ambaye anategemewa katika familia yake. Sasa inakuwaje anajidhalilisha kama hivi na kutaka zawadi ya iPhone 17? Na ukiangalia hiyo zawadi ambayo yeye anaililia kwa mke wa mtu, basi angeweza hata yeye kama mwanaume akamnunulia hata mke wake, lakini yeye ndo anaitaka.
iwe ya kwake. Sasa ukiangalia Mwijaku ni amezingua kwa kiasi kikubwa sana na mashabiki wameweza kumnyari au tunaweza kusema kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Mwijaku amefanya sahihi kumuomba mke wa tajiri wake Salah amnunulie zawadi ya simu au na ni kweli ameweza kuzingua? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.